Muulize alisema aje, tufanye aje, na haja yake ilikuwa ni mtoto.
Oh. Nikuulize swali. Alikutuma saa ngapi?
Alinituma saa 6,
Saa hii saa ngapi?
aishi ni saa 9.
Saa 10.
Eh,
Ulipitia wapi?
mimi wewe sinauza ng'ang'o?
Uliamua kupitia ndani kidogo.
Hapana Pastor, ni haina haja nidanganye, hata Mungu anaona anadanganya.
Eh. Sema. Sema ukweli.
Mimi nauza ng'ang'o,
Na ngoni nini?
chang'aa yani.
Oh.
Sasa nikaona ni vizuri na uzuri wako wewe ukatai walevi.
Sikatai wale, kwa nini wakataa? Kwani wamekosea nini?
Sasa mimi nikaona hata kama mimi nimelewa, wacha nipitishe swali mtoto amenitu, si ndio hiyo?
Amekutuma. Umefanya vizuri. Mimi sikatai walevi. Ni wakatai kwa nini? Si ni watu. Yaani naweza kataa mlevi kwa nini? Si ni mtu. Kwanza
Sasa chenye amenituma ni hii, ulisema wafanye aje huko hivi
hapo wapi?
sai ako kazi
Na anapata nafasi lini?
na basi kesho
Si amkuja na yeye kesho nimshike.
kesho akiamua kazi nafasi by saa 10 hivi.
Nitakuwa hapo.
Sawa, iko sawa.
Akuje na mweleze. Na wewe nitakuombea uache hivi.
Sawa, asante Amina.
Upate kazi nyingine.
Niache hiyo ya kuuza ng'ang'o kwanza, anza na mimi.
Kaa, nitakuombea. Hawa ni marafiki zangu. Sina shida na wao.
Omwana oyo nabwate omochando mbori iga tokwane ekegusii totige rikondo,
Mwingine ongea tu.
tokwane rikondo yaya.
Hakuna mwenye anakusikia tu ongea. Nani anakujua? Ongea lugha yako ile shida.
Nakuja kuongea kesho. Ile kitu iko tuombee, tuache ng'ang'o.
Basi ongea. Mwingine hakuna swali. Unainua mkono juu. Unaona yule amekuja na anashika haraka kuliko wewe ambao umekaa pembeni.
So mimi nasema umesema anointing haikufi.
Vijana mko na crusade lini? Oh. Amewatuma? Nini? Mpe ile generator ndogo. I think ziko juu. Waweke hoi na waweke mafuta, ina mafuta na ina oil.
Umesema anointing haikufi. So ili ui access ni maombi na sacrifice.
Okay. Anointing haikufi. Ili wa access anointing. Anointing haikuji kwa sababu unaomba. Na hiyo sikuwa nataka kusema, lakini kwa sababu umeuliza swali ambalo ilikuwa liulizwe na watu wengine. Lakini wewe umeliuliza. Anointing haikuji kwa sababu unaomba. Utaomba mama. Utaomba. Watu wameomba. Anointing inakuja wakati una serve mwenye anointing. When you are serving under the anointing. That's why wakati ambapo una serve haikuji ati kwa sababu unaomba. Anointing huwa inakaa transferred. So wakati ambapo uko na mtu mwenye ako na anointing, umeelewa? Ukiserve chini ya huyo mtu mpaka ufurahishe moyo wa huyo mtu, hiyo kitu inaingianga ndani mwako automatic hata bila yeye kutaka kukupea. Angalia, Petero ameserve kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Wanafunzi walikuwa wengi, lakini Yesu anamuuliza hivi, Petero wanipenda? Yesu unajua nakupenda. Petero wanipenda? Si unajua nakupenda? Akamwambia chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Na anamwambia hivi, Petero, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Na hakuambia hao wengine. Kwa nini? Kila wakati Petero alikuwa pamoja na Yesu. Wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walisikia Yesu anaenda kukamatwa, Petero aliambia Yesu hivi, Wakukamata na mimi niko. Maana Petro alikuwa Masai. Ndio maana yake Masai wengi hawaogopangi. Akamwambia, yaani wakukamata na nikiwa. Yesu akamwambia, Saitani toka mbele yangu. Lakini Petro hakushtuliwa na hiyo kitu. Yesu akitoka Petro ako nyuma. Ako nyuma. Wanafunzi walipoona mikuki na nini wakajipea sugu. Lakini Petro ndio mwanafunzi peke yake alifuata Yesu mpaka mahali Yesu alienda kukamatiwa. Mpaka wanafika hapo wanamwambia, si ulikuwa si unatembea kama yeye? Mbona unaongea kama yeye? Petro peke yake ndiye alikuwa karibu na Yesu na yeye ndio peke yake ametembea juu ya maji. Huyu ni mtoto ambaye hata ukipatwa na shida ako na wewe. Hata watu wakupake matope, wakuingize kwa wakuangalishe kwa matope, huyu mtoto ako na wewe. Hata wakuongee vibaya, hawezi akawa kwa timu yao. Bwana apewe sifa. Anaserve your anointing automatically. Roho yako itaama ndani mwako. Lakini watu wa siku hizi hawatakangi kusafu mafuta. Na wanataka mafuta. That's why unaona kwamba tuko na watu wengi. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa I'm not sorry to say, maana ni mtumishi ambaye amebariki moyo wangu kwa muda mrefu. Pius Muiru. Mnamjua? Tulikuwa tunamsikia kutoka kwa redio. Kuna nuru gizani. Bwana anasema. Hey. Nani alikuwa amempata kwa hiyo vipindi? Watu wanapona mpaka kwa maredio. Sijui kama nyinyi mnaelewa, hata kama huku kwa unampenda ni ukweli. Very true. Tulikuwa tunaweka karedio kwa karedio, tulikuwa tunakaa mahali tunamsikiliza tukiwa dogo. Yesu anasema. Alafu unasema Yesu nipeleke kule kwa Baba tuka. Mama, hata wewe ulikuwa unasikia? Sio mimi peke yangu. Si ni ukweli? Na anointing ilikuwa ina flow, watu wanapona. Do you know? Pius Muiru alikuwa na watu wengi kwa hiyo kanisa. Kuna mtoto hata mmoja kwa hiyo kanisa alipata anointing yake. Umemsikia hapa? Mwenye amekuja kupata anointing yake ni Ezekiel. Kwa nini? Na Ezekiel hakuwa mshirika wake. Ezekiel aliamua kunyenyekea kwa hiyo mafuta. Hata saa hii Bwana apewe sifa. Pius Muiru afanyi mikutano kubwa kama ile Ezekiel anafanya. Lakini bado Ezekiel anamtambua kama baba yake wa kiroho. Wewe ukiinuka tu kidogo tu, ukipata kakazi, basi hutaki kusabu anointing. That's why anointing haiwezi kuja kwa mtu. Bwana apewe sifa. Anointing inakujanga kwa mtu wakati unapenda ule mtu na moyo wako. Bwana apewe sifa, na unaamua kutumika. Mungu anaitransfer kwako. Bwana apewe sifa. Ambie huyu asime generator, maana ninatumia mdomo sasa ananipigia kelele. Kama wanawakisa wawakisi huko nje. Si kama unaelewa kile ninasema? Umeelewa? That's why mwambie asime. Mwambie asime. Si kama umeelewa kile ninasema? Si mwambie asime generator, kwani msikii? Hebu nipe hiyo mic nimwambie kwa mic kama asime. Natumia mdomo, mwambie asime generator. Sawa. Bwana basi. Wakati ambapo unapotaka kitu kiko kwa mtu au kipande ati kwa sababu wewe ni mshirika huyo mtu. Ai, utashiriki hapo, ushiriki mpaka ukae mshirika, mpaka ukae mshirikina. I tell you the truth. Utashiriki hapo mpaka ukae mshirikina. Unless Bwana apewe sifa, uamue kurespect huyo mtu. Bwana apewe sifa, roho yake itakuja kwako. Kwa nini Isaka anaambia Esau hivi? Hebu niwindie namna ile nipendayo, nile moyo wangu furahie. That's how anointing inakuja. Haikujangi anointing, haikujangi ati nataka neema ya fulani, nataka neema. Wewe kwani unafikia wewe ndio unataka peke yako? Hata sisi tulikuwa tunataka, mimi nilikuwa nataka neema. Bwana apewe sifa. Niliona TB Joshua Bwana apewe sifa. Hata saizi nimeambia mke wangu, nimeangalia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Kakandi. Halo? Unabii wako uko sawa sana. Mimi naupenda. Hata kama wewe upendi, mimi naangalia unabii wake naona iko sawa sana. Bwana apewe sifa. Na mtu akibarikiwa, mimi sinanga wivu, amebarikiwa. Mke wangu akaniambia hata wewe uko na neema, na nikamwambia hapana, nahitaji zaidi. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu ambacho unatamani, Bwana apewe sifa, ati utakipata bila gharama. Ati kwa sababu ukae mshirika. No, ujue viatu vya huyu mtu anafaa viatu aje, anafaa nguo aje. Uguse roho yake. Nimekujibu. Haya,
Niulize
nataka kuuliza nyingine, tunataka kumaliza. Uliza ya mwisho.
katika familia ulisema kukosangi mtu mwenye
Hakukosani. In any family kuna kuanga na mkombozi. Hakuna familia ambayo imezaliwa watu wote mabox. Kuna mtu katika familia anaitwanga akomboe wengine, lakini mkikosa kujitambua mtaisha tu hivi. Kila familia kuna tajiri. I tell the truth. Kila familia kuna mtu ameinuliwa tajiri. Lakini shida ni kujitambua. Sasa ukikosa kujitambua unaibiwa urithi wako kama vile Esau. Na utajua, na kuna watu mafirst born hapa na hamna kakitu. Unapata ndugu yako last born ndio tajiri. Kumbe alichukua urithi wako wa first born bila wewe kujua. Haya, peana mic kwingine nimekujibu.
Bishop, niko na swali.
Wewe sikio huyo kamera ako na swali. Halafu nimalizie hapo nikuongeleshe, nikuombee, Bwana akusaidie.
So umesema
Sasa anointing una serve under that man of God. Kama huyo man of God alikufa. Sasa na uko na spiritual father, unanyenyekea kwa huyu uko naye utapata ile.
Utapata. You ready?
So ni hivyo tu. Oh.
Mantles hasiondoki. You must surrender. Maana unaona usiponyenyekea anakuvanga naye. Gehazi alikataa kunyenyekea, Elisha alikufa naye. Elisha alikufa naye. Watu wakienda kwa matanga ya okay. Watu wakienda kwa kaburi ya Elisha wakitupa maiti, maiti akigusa mfupa wa Elisha alifufuka. Kwa nini? Ile anointing haikupata mtu. Akikufa hakuenda nayo mbinguni, ilibaki tu. Na kuna hao wachungaji nao wajoe, hawawezi wakakupea. Bwana apewe sifa. Kuna wale nao hata ukauke na yeye. Halo? Hana haja ya kulea, lakini mimi natamani nilee kwa sababu nikikuwa mzee, Bwana apewe sifa, nitakuwa na watoto naenda mahali nauliza, wewe mbona mnitengenezea sukari? Halo, nitakuwa mzee kisirani sana. Bwana apewe sifa. Ndio naomba Mungu anipe roho nilee watoto wengi. Nikiwa mzee napiga simu, wewe David, mbona mbuzi leo nataka kunywa kukula obosozo tu. Leta haraka, nakuwa kisirani. Namwambia leta haraka. Lakini sasa kama uko na kipawa na unakaa selfish, utazeeka. Kumbuka kama leo wewe ndio umesimama, hutasimama siku zote. Ile siku ambazo Bwana amekupa neema ya kusimama, lea wengine. Wale wengine ambao utakaolea watakuja kuwa kioo chako asubuhi wakati mwingine ukilemewa. That's why naomba Mungu anipe neema nilee na watoto wasimame. Ndio kesho nikikaa mzee, halo, niko na kagari kangu nimeweka mafuta. Nakuja hapo mkiendelea ibada nasimamisha hapo. Halo, nimezeeka sasa niko 95 years. Halo? Nakuja hapa nikiingia ndani siongee mambo mengi. Eh? Nasema haleluya. Haleluya. Mnazileta zote. Naweka kwa pillowcase. Naenda kwa
Briefcase.
Oh, sio pillowcase. Ah. Ninaondoka. Sasa kama hutaki kuzaa, utazeeka, utakuwa na nguvu kila siku zote. That's why nina maono ya kuzaa. Nina maono ya kuzaa watoto, si hata hapa peke yake. Kila mahali Mungu akinisaidia. Ili nikikuja kuzeeka nipate kuna watoto napiga simu. Felix, ona asifiwe. Nakuja, weka gari mafuta. Naweka gari mafuta nakuja. Nakaa huko. Nasema kwanza mimi kuku yangu inaanza kupikwa jana.
Ndio hivi na pressure cooker ndio hivi. Mzee anakula kuku. Alo, wala basi na msiniletee maziwa ya bucket, mjue mahali mtapata maziwa ya ng'ombe polisi. Halo. Lakini kama uzai uko wivu ati uko na kipawa hutaki kulea. Uko na kipawa, ukiona mtoto akiinuka na kipawa ndani mwako unamfunga. Ukiona mtu akijaribu kuinuka unamfunga. Basi siku zinakuja utasema utakuwa kwa hiyo platform. Utakuwa kama mzee kingine kamezeeka na tabia mbaya. Na wewe mwenye mko hapa, kama uko na nafasi umeandikwa kazi mahali. Nisikilize. Mumeandikwa kazi mahali, andika mtu mmoja. Huyo mtu anaweza akakuja kuandika mtoto wako. Halo, wewe kuwa na wivu. Kuwa na wivu. Saa kitu mahali. Tafuti yako mtu mwingine kazi mahali. Siku utakuwa umelemewa, unaweza ukapiga simu ukamwambia dada yangu, unaweza ukanitumia 50 bob. Panda mbegu mahali. Kaa, mimi sitaki mambo ya watu. Sitaki mambo ya watu. Oh, hutaki mambo ya watu? Asante, kaa peke yako mama, kaa peke yako. Ujue hivi, mambo ni matatu. Hauwezi ukajisika, hauwezi ukajizaa, na hauwezi ukajibariki, na hauwezi ukakufa na ukajililia, utaliliwa na watu. Halo! Si wewe hutaki kukaa na watu. Uko hapa Nairobi hutaki kuingia chama. Halo? Wewe kazi yako, watu wanaingia chama, wewe hutaki kuingia. Watu wanaenda kanisani, wewe hutaki kuenda kanisani. Halo? Okay. Kuna siku utahitaji watu kwa nyumba yako. Utashangaa. Utashangaa.
Sabisho, hiyo neema ya maybe Catherine Kurma.
Iko. Na hata hakuna mwanamke ameipata.
Sasa hiyo ndaipata kwa kunyenyekea kwako.
Utaipata kwa kunyenyekea na kuomba.
Oh.
Bwana apewe sifa. Kunyenyekea iko na iko more than that, iko haijaenda mahali. Ya TB Joshua ndiyo imeingia kwa nani Kakani? Ya TB Joshua ndiyo imeingia kwa Kakande. Hata ukiangalia Kakande anafundishana kama TB Joshua. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Umekuja saa hizi unyamaze ama ukae. Si unaona kuna wengine wamenyamaza. Sasa ukae. Ungelikuwa unataka kutumiwa mapema ungekuja mapema. Sasa utulie. Hii yenye nafundisha ikusaidie. Wewe unataka kwenda, si uende. Usikilize hata hawa wenye wako hapo wanataka kwenda wametoka mbali. Sasa utulie. Hii ambayo ya TB Joshua iko kwa Kakande. Mliona wale watu walikuwa wanaweka wanaandikanga vitu, Arabu wanawekanga hizo. Hizo. Iko kwa TB Joshua, iko kwa Kakande. Bwana pesa. Inaingia tu kwako tu. Halo. Ya ile ministry ya TL Oxford iko kwa Baba Oyedepo. Oyedepo. Na Chris Oyakhilome. Iko ya TL Hata ya Morris Cerullo itakuja. Reinhard Bonnke itakuja. Hata hatuna Benny Hinn sasa. Iko shida yenye mko nayo, mnatakanga hizo neema lakini hamtaki maombi. Hamtaki maombi. Mkiomba mnaomba dakika mbili. Baba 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 baba. Msala. Asubuhi ndio naamka unasema nilisema amen ama ilienda aje? Asubuhi ndio unasema amina. Na unataka hii anointing inahitaji sacrifice. Hata sasa tena tunaanza maombi mengine. Najua nyinyi mshachoka. Tena hiyo Monday tunaanza maombi mengine. Tunaanza tena maombi mengine. Nyinyi mshakuja, mimi nimelala hapa wiki mbili. Tena tunaanza maombi mengine. Wewe choo. Baada ya hapo utaona tu kwa macho. Kila anointing inahitaji sacrifice. Anointing ya Yesu hakuna mwenye ameipata vile ilikuwa. Maana Yesu alishinda mlimani mahali kuna baridi na hakukuwa na manyumba. Wewe umekula hapa, yaani umekula paka wewe mwenyewe ni chakula, umekula paka ukawa chakula, paka tunaweza kukuita chakula. Umekula paka ukawa chakula wewe mwenyewe. Halo. Bwana asifiwe. Nimemalizia pale. Sasa nimeingia wakati wa mahitaji. Hello, ulikuwa unasema?
Okay, umesema kwa kila familia lazima kuwe kuna yule Mungu amechagua. Mimi nimetoka kwa familia ya Kato ya Huyu mnasikianga Machakos Bishop Urbanus Kioko, brother mamangu. So kutoka familia ya mafadha na masista. Then kwetu penye nimezaliwa sasa kwa familia yetu.
Yaani leo mbona masaa inaenda haraka hivi? Basi ndio umekuja late ama nini ndio masaa inaenda haraka? Tuendelee. Nipe mic sasa. Endelea. Masikio ndio nasikia mama.
Sasa kwetu sasa sijui ni nani ameitwa, kuna pastor, kuna watumishi wanne. Mwenye anamfuata si sasa nimetoka kwa hiyo familia ya Katho, kuna mafadha, kuna masista na kuna pastors na kuna waimbaji. So sijui kwetu nani ameitwa.
Hujui?
Suppose mwenye anafuata ni sister.
Alijui. Chumu kwa hiyo mlango.
Mwenye anafuata ni sister. Mwenye ako nyuma, mwenye ananifuata ni pastor.
Sasa uone kama wameitwa.
Sasa si kwa familia umesema lazima kuwe kuna yule ameitwa. Sasa katika hao wanne nani ni mwenye anafuata sister?
Nani alianza? Si sister naye ameingia. Si mimi ndio nilianza kwetu. Mke wangu ameingia. Sister yangu ameingia. Sister yangu mwingine ameingia ni pastor. Tuko mapasta watatu kwetu.
Sasa kwetu ni wanne. Mwenye ameitwa ni mwenye nifuata, mwenye anamfuata sasa.
Mwenye alianza.
Oh. Sawa sawa sawa.
Yeah. Nimeingia kwa mahitaji. Hapa utainua mkono maana sina muda. Tunataka tuende mbio sana within 30 minutes. Ndio nimekuongelesha na Bwana akusaidie. Sasa ikiwa kuna shida uko nayo na ungehitaji tuiongelee, unainua mkono tu haraka upewe hiyo mic tukienda tukienda. Wewe sasa sauti yako tena unataka tuongee.
Ingine niko nayo, niko na ingine naongea na mic.
Si ulisema uongee? Uko na ingine ya kuongea na mic? Oh.
Ile ilikuwa ni ya mtoto.
Pea huyu kwanza ataongea, sio wacha na huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nataka kujua kuna msichana wangu aliolewa juzi hivi, lakini saa hii anainulia mzee wake fuse mara tatu, raundi tatu, anataka kumdunga.
Nataka kumdunga.
Saa hii fanya naongea hivi amefungiwa kwa balcony.
Nje. Umepigia yeye?
Nimempigia.
Akasema
Ananiambia anataka maisha yake.
mtoto wake anataka maisha ya mzee wake. Umemuuliza kwa nini?
Ananiambia hataki kazi ya ujinga ujinga.
Kazi gani?
Sijui sasa.
Anakaa wapi?
Roysambu.
Na nani amemfungia kwa balcony?
Mzee wake amemfungia sasa kwa balcony. Lakini mzee wake ananiambia kuna hizi kubwa. Juzi ilikuwa birthday yake. Akia kumwambia happy birthday.
Nyinyi mnacheka lakini mimi ninaona kitu kingine. Si happy birthday. Hata wewe chenye kilikutoa kwa ndoa yako hujui. I tell you the truth. Huyu mtoto wako si happy birthday. Kuna ile roho ilikutesa kwenye ndoa ambayo haikutaka wewe mwenyewe usimame kwenye ndoa, ndiyo imerudi kwa mtoto. Roho ya talaka ikiingia mwanamke inaingia kwa kitu tu kadogo. Huyu mtoto ni kumwombea, tunamwombea. Ni roho ya talaka imemwingia, atoke kwa hiyo ndoa. Kwa sababu gani? Kumepatikana na mwanaume ambaye anakupenda.
Anampenda sana.
Huyu mwanaume anampenda, na ile roho ya talaka inasema nyinyi kwenu hamkaangi kwa ndoa, utatoka. So itasababisha ainue kisu, ndio watu waseme huyu mwanamke ni mbaya, afukuzwe. Ni roho ya talaka. Roho ikiingia ndani ya mtu inabadilisha maisha yake, na from that time huyu mtu anaondolewa kwa sehemu yake. Sio ya kwamba ni birthday. Kuna watu hapa mnaolewa. Ukiolewa, mzee anakuja hivi unasikia roho imechafuka na hatakufanyia kitu. Nani amesikia kitu kama hiyo? Hata kama uko hapa sasa hutaki kuongea, simu kae. Mume ni wako ametoka kazini na hatakufanyia chochote, unasikia umtaki. Unasikia roho yako imechafuka. Unawekewa roho ukiliacha, hiyo ni roho ya talaka. Akiwa mbali unataka akuje, akifika unamkasirikia. Kuna wenye wanaelewa kile ambacho naongea. Ni roho ya talaka. Nitatuma roho mahali alipo. Kwa mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu utumie kwa sababu ya mtoto. Na ikiwezekana utafute sacrifice umdedicate asitoke kwa hiyo ndoa. Umeelewa?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Bishop, nilikuwa naomba umwombee mdogo wetu anaenda shule na yeye ndio wa mwisho. Na kwetu hakuna mwenye amemaliza shule.
Chukua mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo kunywa kwa niaba yake, ataenda shule. Haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nikiwa hapa, leo pastor nimefanya makosa. Yaani wacha nisimame.
Kaa tu, kaa tu. Kuna haja usimame, kaa.
Mzee amenikosea na mzee wa wenyewe. Nimechoma yeye hapo kwa nyumba, nimemwacha mpaka na mtoto.
Umemchoma? Kwani umemchoma ukitumia nini?
Mafuta ya mboga na ya sitovu pamoja na maji nikichemsha kama nampikia nikamchoma.
Ulichemsha mafuta ya stove ukaweka ndani ya sufuria na ya mboga na ya stove, ukamwaga maji
Ya stove ya mboga Maji nilipaka nikaweka maji nikachemka.
ukachemuka, alafu ukafanya aje?
Nikamwagia amechomeka.
Ukamwagia wapi?
Sijui maji amechomeka, lakini nimechoma hivi.
Umechoma nje?
Namusamba lakini niye konde. Namusaze ngejo akoti ongoti kuratiga.
Ngoja tuongee, hakuna mwenye anamsikia, tuongee. Umekaa na yeye muda gani?
Tumekaa na yeye 6 years.
6 years.
Hata Asika anamjua huyo mzee. Hata Asika akisimama hapa anajua huyo mzee. Huyo mzee yuko sumbua mimi sana.
Amekusumbua sana. Leo umeamua kumchoma.
Shida alikuwa anataka mtoto, mtoto amekuja. Asubuhi akiamka hakuna kitu, hata unga hakuna, kila kitu hakuna, anaacha 100 tu. Hiyo 100 anataka tukule breakfast, tukule lunch, tununue sabuni hapa, tununue maji mpaka pampers. Na jioni akikuja apate chakula, apate mboga. Yeye akuje tu na kaunga kwa mfuko.
Na hiyo mia.
Kwa hiyo 100.
Haya, tuongee sasa. Asante. Tuongee. Huyu ni mzee wako. Mzee wako wa kwanza alienda wapi?
Yangu ya kwanza siko nyumbani.
Uliacha nyumbani. Na wale watoto wengine
Wako nyumbani bado.
wako nyumbani. Si huyu ni mzee wa wenyewe? Sana ni mkubwa kukuliko. Kwa nini ulichukua mzee wa wenyewe?
Si pia nipenda.
Sasa wewe ni mpango wa kando, si ndio?
Si mpango. Ashanipeleka mpaka kwao, najua kwao na nimemsharia. Lakini shida ni ile.
Si alikuwa na bibi yake? Na bibi yake naye alienda wapi? Si hata bibi yake alimkusalia.
Sikatai hapo.
Sasa bibi yake alienda wapi? Si wewe ni mpango wa kando, maana wewe umeenda kusalia mpango wa kando. Ndio maana yake anasemanga mpango wa kando apigwe. Wale mko na mpango wa kando mchomwe.
Exactly.
Bwana asifiwe. Mmesikia nikisemanga kuhusu mpango wa kando, mchomwe kabisa kabisa, mchomwe mpaka kisigino. Ninawaambia mpango wa kando ni sumu. Na wewe ndio unakimbia. Basi. Huyu ajulikani amechomeka wapi? Na mtoto ako na umri gani? Mtoto ako na umri gani?
Mtoto ako 9 months.
Umechoma mpaka na mtoto?
Hapana, mtoto ako wapi?
Alikuwa amelala?
Mtoto alikuwa kando nikichoma huyo mzee.
Alikuwa amelala? Mzee alikuwa amelala.
Mtoto alikuwa amelala, nikachoma mzee akiwa kwa kiti anaongojea chakula.
Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Mimi ndio maana nilikimbilia hapa kanisa niombewe, nikitoka hapa nione mahali naenda, Mungu asaidie mimi mbele. Mtoto anipate mbele.
Lakini mama ulifanya vibaya. Umefanya vibaya. Ungeenda ungemchoma. Hiyo maji ilikuwa imechemka.
Mimi mwenyewe ni mimi nilikosa stove. Natumia stove. Nilikosa stove.
Nikaweka mafuta ya jitopu ndani na ya mboga na maji. Yeye ametoa shati analala kwa kiti nampigia.
Ametoa sati. Amelala kwa kiti.
Ako kwa kiti nampigia.
Alikuwa amelewa.
Yeye akunywangi, yeye ni mwendaji pikipiki.
Mama.
Chenye niliuma nikafanya hivyo, ako na pikipiki tatu. Na hii pikipiki tatu, namwambia hii pikipiki moja silete pesa ya 200 kwangu, ukiharibika nipeleke service. Yeye hataki. Yeye ananikatia hivi bob ndiye ananiachia. Akiniachia so ananiita hiyo so isimamie sabuni, maji, kila kitu tangu asubuhi mpaka jioni. Chenye iliniuma, juzi alikuja. Usiku. Usiku bwana usembo mpaka kile Kiswahili. Akaniambia hivi, huyu mtoto sio wangu. Na nimeshinda nikiambiwa huyu mtoto sio wangu. Na akakuja, hatukuwa na kitu kwa nyumba. Akukuja na avocado mbili. Hiyo avocado akakula, mimi nikienda kukula moja akatupa, kuna kipila tunakojoleanga inakuwa ndani ya nyumba ya avocado. Si uongo, hata pembeni tunakojoanga.
Si mnakojoa, haina shida.
Hata pembeni tunakojoanga.
Si ni kukojoa haina shida.
Wachawi ndio watu wanatoka usiku.
Wachawi ndio wanatoka usiku. Nyinyi mnakojoanga kwa kipindi.
Akapata nishaa kojoa kojoa kidogo iko makojoa ndani. Akachukua hiyo avocado akatumbukiza ndani. Mimi sikukula.
Akaweka hiyo avocado kwa makojoo. Ndiye akatoa kule.
Hakunipea nikule.
Alikwenda kwa makojoo.
Ndio anajua siwezi chukua hapo nikule. Sasa nikalala hivyo njaa. Na leo asubuhi ameamka ameniacha hivyo. Sasa mtu kama hiyo na anakukujia kwako amekaa kangwaru utafanya nini?
Fanya hivi mama. Nitakuombea na Mungu atoe hiyo roho ndani mwako. Lakini unaona ukitoka hapo. Unaona ukitoka hapo. Wacha nikuadvise mama. Nitakuombea. Kile umefanya hakikuwa kizuri. Umeelewa? Umefanya kwa sababu ya hasira. Lakini ukitoka hapa usinyamaze hivyo. Uende upige ripoti umefanya jambo. Umeelewa? Sasa kama na kama hakukuwa na mtu sasa nani atamsaidia kwenye nyumba, atakufia hapo? Wacha nimuombee asikufe apate uhai, lakini umefanya vibaya. Sasa ukitoka hapa utaenda huko kwenu?
Mimi sio lazima niende huko.
Yesu ananifanyianga maneno, lakini sasa inabidi tu niende na hiyo vile Yesu ameamua niende nayo. Nitakuombea hiyo roho ya ulevi itoke ndani mwako na urudi kwa Bwana yako. Na kitu kingine cha pili, uende uripoti kile ambacho umefanya ili ule asaidiwe. Siko sawa? Maana ingekuwa sasa vile umefanya hivi, inaweza kuwa ule mtu hapo kwa nyumba na maybe hakuna mtu ambaye anajua kile kinafanya nini kinaendelea. Uende uripoti asaidiwe. Siko sawa? Wacha nikuombee uende uripoti asaidiwe. Siko sawa? Baba, ninang'oa roho ya ulevi na ninasaidia ule ndugu mahali alipo apate uhai na uzima kwa jina la Yesu Kristo, I set you free. So, yeah. Yaani uripoti asaidiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mtoto ako na madhabahu ya baba yake, nilikuwa nataka kumuombea.
Eh? Bwana apewe sifa. Kuna vitu wewe uelewi. Nikiwafundisha hapa hamuelewi. Utakuja kuelewa vitu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nilikuwa nataka kuombea mtoto madhabahu ya baba yake iko ndani mwake.
Nani anaona? Unajuaje iko ndani mwako?
Mimi najua.
Unajua aje?
Naona kwa vitendo.
Mtoto anafanya aje?
Nikimuogesha nakataa kuoga, napiga manduru mpaka majirani wanakuja wanafikiria nanyonga mtoto.
Baba yako ulimwacha wapi? Hawa hawezi kuwa Western. Hiyo ni Western.
Western ndio wanaweza kufanya maneno hivi. Na wajua ama ndugu zangu wa Western sio mchezo. Na mbona uliacha baba yake?
Hiyo tu kutooganga hiyo ndio ilifanya nikamwacha.
Baba yake hakuwa anaoga? Wacha nikuje karibu hapa. Leo niko na kesi. Leo niko na kesi. Baba yake alikuwa anakaa muda gani bila kuoga?
Hata miezi 2 3.
Ha?
Miezi 2 3. Hata miezi 2 ama 3.
Haogi? Ulimwacha Western?
Mimi nilimwacha nikatoroka. Nilikuwa nilifanya kesi nikaambia watu waogangi, ndio maana nikaenda wakanirelease. Wakaniambia waenda kama mtaki.
Na kama hakuwa anaoga, hakuwa ananuka, alikuwa ananuka. Miezi 3 haogi.
Wakati tulikuwa naishi na yeye Tasi alikuwa anasema alikuwa anaoga kwa kampuni.
Eh?
Tulikuwa baada kama baada hajanipeleka ushago, tulikuwa naishi na yeye Tasia, alikuwa ananiambia anaunganga kwa kampuni. Tukaenda nyumbani tukamalishe mama yake, tukamaliza miezi 2 3 4, aogi yako tu.
Hawa watu wa Western wako na maana gani? Miezi 4 uogi.
Hata mtoto nikimweka kwa maji anapiga manduru, nikimtoa anacheka.
Ukiweka mtoto kwa maji anapiga nduru, ukitoa kwa maji anacheka. Haya, mtoto akae salama, nitamwombea atakuwa salama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina ni Purity Mueni kutoka Machakos.
Hauna bwana bibi, uko na mtu. Hauna bwana,
Sina bwana.
uko na mtu. Hauna bwana, uko na mtu wa mkono. Unaelewa mtu wa mkono kondakta?
Hapana, sina mtu.
Uko na mtu. Hauna mtu. Mtoto ni wa nani?
Ako na baba yake, lakini nilimpeleka nyumbani.
Baba yake ndiye alikuwa amekuoa. So umeolewa mara ngapi?
Mara moja.
Ama uko na rafiki?
Hapana.
Uko na rafiki.
Sina mtu. Sina mtu ananisaidianga.
Oh, sijasema wa kukusaidia. Mimi nimesema wa kukusaidia, uko na rafiki. Aliyekuwa na wewe kabla ya huyu mwanaume bado mnaongea.
Hapana.
Mlianza kuongea na nini?
Kutoka nioe sijawahi ongea na mwanaume kwa simu.
Mama, unaongea na mwanaume na ndio hiyo ilifanya mkakosana. Mlianza kushukiana nyinyi wawili.
Yeye ndiye alikuwa analala nje. Na venye nilikuja nikamuuliza, akatoka kwa nyumba akaacha akabeba manguo akatoka.
Sasa wewe na yeye nani alikuwa analala nje?
Ni yeye.
Sio wewe.
Hapana.
Haya, wacha nikurudisha kwenye nikueleweshe. Mama yako ni mke wangapi?
Wa kwanza.
So baba kuna wanawake wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Na yeye Mzee.
Na ni bibi, mimi ni bibi wa pili, bibi wa kwanza alienda.
So makosa ni ya nani? Nani ameingilia ndoa ya wenyewe?
Mimi waliachana ni mimi, lakini mimi akinioa alikuwa ameoa bibi na huyo bibi hakuwa anazaa.
Nani ameingilia ndoa ya wenyewe? Basi. Kwa hiyo wewe ukakuja kuzaa.
Hapana, mimi sikuwa najua kama alikuwa na bibi. Walikuwa wameachana, nikajua.
Si ulijua? Wakati ulijua ulitoka?
Hapana.
Basi uliingia kwa ndoa ya wenyewe. Sasa nikurudisha hapo ama tufanye aje?
Sijui.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Mimi nilikuwa naomba, kuna mahali nilipeana pesa ni kwa ajili ya kazi.
Kwa hivyo ni kazi unataka.
Mimi ni kazi nataka sasa.
Si ndoa. Roho ya talaka iko ndani mwako. Au kupenda mzee wako. Maana una hasira iko juu na umekuwa unarudisha rudi. Uko na hasira na you speak rudely to your husband. That's why wewe una haja na ndoa, una haja na pesa. Baada ya haja ya pesa utatumika vibaya na wanaume na mmoja utaseeka na kurudisha kwa ndoa. Sikupei kazi, nakupea ndoa.
Sawa.
Wacha kumsalimia. Ndoa.
Una miaka ngapi?
23.
Alafu ukae single. Hiyo mioto yote utapeleka wapi? No. Ndio kazi baadaye. Ulipeana pesa ngapi?
6,000.
Upewe kazi wapi?
Ni mwanamke mwingine na bwanake walikuwa wananipelekea kwa kampuni.
Wao wakupelekea kwa kampuni.
Eh.
Wewe ungepeleka?
Ilikuwa hongo, tulikuwa tunapeana hongo.
Ha?
Waliniambia siwezi pelekea HR direct, lazima nipitie kwako.
Umekuliwa pesa, jitie moyo. Imepita miezi ngapi?
Nilipeana mwezi wa 7.
Jitie moyo. Jitie moyo, lakini kazi utapata. Sawa?
Ndio.
Pesa haikupelekwa, ilinunuliwa chapati, jitie moyo. Lakini kazi utapata. Kama umenikasirikia, kazi utapata.
Hapana.
Bwana abariki.
Kwa nyumba. Ako.
Na kazi yake
Kazi yake si mzuri.
namuombea na wewe nakuombea.
Amina.
Unataka kuhama uende wapi?
Sikuwa nataka hiyo ploti. Nataka kuhama niende mahali pengine, mahali niko na peace, maana nasikia niko sawa.
Kwani ploti iko na shida gani?
Kuna maneno mingi, ukikaa hivyo unaekelewa maneno, yaani hata una amani. Sasa ndio nilikuwa nataka kuhama.
Punguza mdomo. Usipopunguza mdomo hata ukihama bado utawekelewa maneno. Punguza mdomo.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor, mimi nataka niulize. Kuna wakati niliona nyoka nyumbani. Sasa hiyo nyoka sijui ilikuwa inaashiria nini. Na mimi peke yangu ndio niliona. Kuna watu niliwaita lakini ikapotea, wakajaribu kuitafuta haikuwahi onekana.
Haikuwa nyoka, ni kitu ambacho kimefugwa kwa familia yenu.
Ilikuwa nini? Na ilienda wapi?
Kitu ambacho kimefugwa. Kwani okay, majini utajua imeenda wapi ama imefikia imefugwa inaonekana ile saa inataka kuonekana, ile saa ionekane. Tutaiua huko ya.
Amen.
Ninasema hiki niongea na mama nisikia anaendelea. Haya. Unajua na.
Hapo alikuwa amelala. Sasa vile tulimwamsha ndio akakuja mgongo na mkono na mguu. Na niko na swali pasi ya kuuliza. Nilikuwa nataka kumpeleka huu aende kuingia nyumba. Unaweza nielekesha?
Unataka? Mpeleke nyumbani. Akae na nani nyumbani?
Tunaenda alafu tunashinda akiongea. Kuna nyumba nilikuwa nimemjengea, alikuwa anataka kuenda kuingia. Sasa vile anashinda akisema niende kumuingiza, ndio nilikuwa nimeplan kumpeleka on Tuesday next week, akaingia, alafu ndio tena turudi Nairobi sababu hakuna mwenye watakaa na yeye nyumbani. Itakuwaje?
So ulikuwa unataka kwenda kumuingiza kwa hiyo nyumba. Anaongea ongea anataka kuingia. Unajua anaongea kwa sababu anaona hivi. Asiingizwe akiwa amekufa. Hivyo ndio anafikiria.
Hivyo ndio alikuwa ananiambia. Hata hivyo nimeshukuru Mungu kwa sababu vile nilikuwa nimemtoa hosi na vile leo nimekuja nimempata vile yako, sasa hivi naweza sema at least. Vile alikuwa ametoka hosi hakukuwa anakaa na hakukuwa hata anajichukulia chakula hata na mkono hii yote yenye itakufa paralyzed. Saa hii anajikulisha, hata nimefurahia. Hata saa hii anakaa at least unasema unaweza mkaliza na akae peke yake. Nikimtoa hosi hakukuwa anakaa. Nikimtoa hosi hata ulimi ulikuwa mzito, hata kuongea tu kwa tunaelewana vizuri. At least saa hii naambia Mungu ni asante sababu saa hii anakuambia unasikia Niko nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu. Amen. So ulikuwa unataka kumpeleka Kristo.
Nataka kumsalimu.
Eh? Eh?
Shida yenye ako nayo ni hiyo kukuingia. Unataka unipeleke kabla nikufe, usinipeleke saa hii at least ndio turudi.
Eh? Tuongeze sauti simeni na utupe pesa kiasi. Hapa nyuma hakuna sauti. Baba angalia hapa nyuma hakuna sauti. Pesa iko sawa.
Sema tu, yaani nasema amekaa usi tofauti na anaona ni kama saa hivi vile tuko Nairobi hivi vile nilileta kutoka ushago, tumekaa kaa na yeye mwezi last year mwezi wa 9 tuko na yeye, nashinda nikimpeleka usi kama hii recent nilikuwa nimempeleka Nairobi Adventist. Hiyo ingine nilikuwa nampelekanga Kikuyu for check up, but naona saa hii at least sio vile ile anashinda akikwambia si unipeleke niingie kwa hiyo nyumba, unataka unipeleke mimi nikiwa nimekufa. Sasa hiyo inaniumiza roho, sababu nilimhamisha kutoka yenye alikuwa hii yenye nilimjengea nikamsongeza, sasa anashinda akiniambia hivyo, na mimi sasa nilikuwa
Haina shida kwa sababu mama anaona ni kama atakufa. Unajua amekufiwa.
hiyo naye ishindwe katika jina la Yesu.
Unajua amekufiwa.
Familia naye iende.
Amekufiwa na watu wengi sana. Amekufiwa na watoto wake, mzee wake. Sasa anaogopa hiyo nyumba akiingizwa, asiingizwe akiwa amekufa. So si ati ako vibaya. Ukitamani kama uko na uwezo wa kumpeleka, nitamwombea umpeleke na umrudishe.
Amen. Amen.
Haina shida.
Nashukuru.
Aende tu moyo wake utulie.
Kwa sababu hiyo kumhamisha ni ile tu alikuwa akitoka anaona hizo makaburi vile ziko nje. Sasa alikuwa anashinda, si unitoa hapa at least tumsongeze kabisa, ndio akiwa anaamka anaangalia hapo nje hakuna watu kwa boma, maybe na hao watoto wenye waliachwa yatima. Sijui sasa wanampea nao stress tu wazazi nao, mama mwenye alibaki wa kuzunguka hata akumbuki watoto afanye nini. Sasa nikaona ni yeye nimsongeza kutoka hapa, asiwe akiamka akifanya nini, akiangalia hizo makaburi nini na nini. Sasa ndio.
Mama na Mungu akubariki.
Amen.
Uishi miaka mingi.
Amen.
Hautakufa na hautarogwa, uishi miaka mingi.
Amen. Amen.
Kwa kubeba mama huyu, baba yangu aliye mbinguni, usiwahi pungukiwa hata siku moja.
Amen. Amen.
Kuna watu wanaonaga wazazi wao wa hii hali wanawatoroka kwa sababu wamekaa hapa. Haujatoroka mzazi wako na Mungu hatakutoroka.
Amen. Amen.
Chochote utahitaji utakikuta.
Amen.
Hakuna mtu atasimama mbele yako kupingana na wewe. Mungu atakuwa anakutetea.
Amen. Amen.
Kwa kulinda mama, Mungu alinde maisha yako na watoto wako.
Amen.
So utampeleka ile shida, lakini before hujampeleka utamtolea sacrifice.
Nashukuru.
Kwa maana ugonjwa wake si ugonjwa, ni ila hamkujua mapema angekuwa hapa, lakini sasa hivi naona ananiongeleza. Akikuja hapa akili alikuwa anaongea kama mwendawazimu.
Juu alikuwa amecollapse, ndio maana nilikuwa nimempeleka hiyo siku. Kufika huko nikaona amerudisha memory, but ilikuwa inapotea inarudi tena. Kufika huko tena akacollapse mara mbili. Sasa hata hiyo wakati niliona mama hayuko, but Mungu naye kama amekataa amekataa, kama siku yako itafika haitafika. Mama mahali alitoka mpaka anasudia mimi ni sawa, nimeona hao mandugu zangu wakiwa wamegonjeka na sijawahi ona mtu ile ya kujisumbua tena, mtu anakufa akiwa anajisumbua. Mahali mama alitoka, hata mimi mwenyewe hata nilikuwa nimeruhusu hope, but kitu niliambia Mungu, Mungu kama siku ya mama itafika haijafika, na usiniaibishe. Hiyo tu ndio nilikaa hapo nje nikilia, nikiambia Mungu, mama saa hii angekufa, kwa maana tumepoteza familia kila mwaka kila mwaka, lakini hii mwaka naomba Mungu isiwe hivyo. Mungu wewe nimekuachia uchukue hiyo usukani. Naye Mungu alisikia mahali mama alitoka mpaka vile tunaongea hivi ni kwa neema. Nashukuru Mungu.
Ndio nakwambia ukimpeleka nyumbani usimpeleke kabla hujampelekea sacrifice kwa madhabahu. Umeelewa? Umchukulie dhabihu Kwa madhabahu. Na hiyo bahasha uandike jina yake. Umpeleka ataona nyumba na utamrudisha, na mama atatembea kutoka hapa na atakuwa mzima.
Amen. Amen. Amen.
Bali kuna swali lingine?
Maombi. Tuende kwa maombi.
Basi. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe hujui uchungu huyo mtoto ako nayo akiongea. Mama amebaki kwa nyumba na mayatima, boma imekaa makaburi. Na ishara kenye wanamuuliza si ati amekosa. Kenye wanamuuliza tu ni njia, ni samba tu kwa njia. Na si watu ambali. Mimi mkiniruhusu nitaua mchawi tu. Mkiniruhusu tu nitaua mchawi.
Ndio nataka kuuliza hii sacrifice ni ngapi? At least
Haya. Wewe, nenda umueleze niliwaeleza. Haujamueleza? Yaani umueleze anataka kujua, yaani ukae na yeye umueleze. Anasema nini? Mniruhusu tu. Unajua kile kinawakula? Mupe maji kwanza nimuongeze kabla huyu hajamueleza. Unajua kile kinawakula kweli?
sijui pastor.
Wacha nikueleze. Chenye kimekula baba yako, kikakula mama yako, kikakula paka. Lakini msiniletee fitina, mimi nataka nikueleze. Sikiza vizuri sana.
Nasikiza pastor.
Uelewe. Chenye kinawakula once upon a time, hii familia iko na nyumba mbili. Kulikuwa na nyumba, kuna mwingine alikuwa na wanawake wawili, sijui ni Okero, sijui something like that.
Yeah.
Eh?
Iko.
So hii nyumba kukawa, okay, sitaki kusema mtu lakini kukawa ya kwamba hapa kwenu kuna mahali rough road inapita, barabara inapita rough road.
Naijua.
Ukifika hapa ndio sasa unataka kupanda kuja kwa boma, maana mko juu.
Yeah.
So kile kitu ambacho kila mtu aligawia shamba yake. Lakini hapa kwenu ndio walikuwa wanataka mama asongeze ndio gari ipite.
Naelewa.
So wakati walikuwa wanataka mama asongeze hii sehemu ndio gari iwe inapita hapa, mandugu zako wakawa wanakataa.
Ni ukweli pastor.
Vile walikataa ndio walipelekwa kwa kaburi. Bwana apewe sifa. So hiyo njia ndio inasababisha watu kuondoka kwa hiyo familia. Na sijui kwa nini walikuwa wanataka tu njia ipitange hapo tu peke yake.
Kwa hiyo njia imekuwa na mzozo mingi sana. Hata hivyo vile umesema pastor ni ukweli, sababu huyo ndugu yetu mkubwa mwenye alikuwa anaulizia, sasa ikawa mtu anakuambia tutaona vile, sijui naiweka aje.
Ongea hata kwa lugha yako.
Yaani walikuwa wanasema ukiuliza unakataa hii njia gari isipite, tutaona vile utaishi. Na yenyewe brother yangu akawa sasa anaanguka kama kifafa na hakukuwa na hiyo shida, sababu tumeishi na yeye hapa Nairobi na alikuwa anapikanga hizi donuts na alikuwa ana supply. Sasa vile alienda nyumbani sababu ya hiyo mambo hakurudi kukuja Nairobi. Sasa akawa ameanza kuanguka. At least kumpeleka huko na dua ni kifafa nini na nini, hakumaliza hiyo mwaka akakufa.
Shida ni hapo sasa. Hiyo njia ndio imekula hiyo familia kutoka kitambo. Imekuwa punguza yangu. Kutoka kitambo hiyo barabara imeleta shida. Ndio mama yako hakukuwa mgonjwa, aliteleza na akaanguka. Wakati alipoteleza na kuanguka, yaani hata hakuanguka mahali pakubwa. Ni
Alitoka tu asubuhi kama Saidia kuzunguka hadi kupita sasa nyumba kubwa, kupita jikoni nyuma yake hivyo, na mvua ilikuwa imenyesha na alianguka tu. Sasa ile harakati kuitana nimeanguka, tukapata mdomo imeenda site, macho imetoka na si na ndio nilikuwa nimefika nyumbani, nilikuwa naenda prayers day ya kijana wangu wa form 4. Sasa ile harakati si kuenda hiyo shule. Sasa si tukatake hiyo, tukachukua pikipiki tukampeleka hosi. Sasa na wale madaktari wale tulifika wakutuambia hii shida ni nini, wakatuweka wakatuadmit siku 4, kutupea discharge, mama hakuwa amerudi normal, sababu hiyo mdomo ilikuwa imetoroka. Sasa kufika tena home, mama akaongezeka tena, ikabidi nimchukue tupeleke hosi kubwa. Kutoka hapo sasa ndio tukaambiwa huyu maybe stroke imemuiva, na wale walitry kuambia at least kuna madawa anadungwa nazo at least kuzuia. Sasa baadaye tukaambiwa lazima afanyiwe CT scan. Nikampeleka mpaka Kisii akafanyiwa hiyo CT scan, ndio tukaambiwa ameibwa na hiyo stroke.
Stroke.
Sasa kuanzia hapo tukaanza matibabu, ndio nimekaa na mama hivyo hivyo mpaka tukapewa discharge kutoka Kisii, sababu hakuna mwenye ningemwachia nyumbani, ndio nikambeba tukakuja naye. Sasa niwe ninashughulika tu.
So mama kuanguka kwake hakukuwa ugonjwa, ilikuwa imepangwa na yeye aondoke. Sasa akiondoka, wale wengine wameharibiwa hapo, kila kitu kitafanya kitafunguka. So hiyo nyumba nyingine yenye ulikuwa umejengea umama, ishara ilikuwa ya kwamba aingizwa akiwa maiti.
Shindi katika jina la Yesu.
Sasa kile ambacho mtafanya ni hiki, si muende kwa madhabahu, si tuende kwa madhabahu. Hii mambo mmeona kwenu, mchawi aione kwake.
Amen. Sasa kitu kingine nataka, kuna kijana wangu anafanya form 4, nataka umweke kwa maombi. Aliniambia kuna shida.
Nitakuombea.
Amen.
Na wewe wana target, maana wanaona wewe ndio unasimama kama mwanaume, lakini hawatakuweza. Yesu yuko pamoja na wewe.
Shindi katika jina la Yesu.
Wewe si umesikia wachawi wamekufa hata kwa wengine wawili, wengine sasa wawili wako moja.
Amen.
Mama, nakwambia tu kweli, uamini usiamini, amua kwenda kwa madhabahu, muonane na mchawi, tupeane wiki ngapi?
Amen. Amen. Amen.
Eh? Mama atoke hapo, mchawi arudi wapi? Kwa mzigo wetu. Ni nani aliniambia mchawi wake akamwacha hapa? Wachawi hii wiki tangia tuanze hii maombi. Watatu wako macho. Wawili mmesikia wako ICU.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Irene Mura. Niko na shida ya macho na kifua.
Hauna shida ya macho. Kumbuka huyu mwanaume ambaye alikuwa mfupi hivi. Saizi. Ako wapi? Mume ambaye alikupenda sana alikuwa mfupi hivi. Ako wapi?
Mfupi.
Saizi ya ule jamaa, wewe simama kijana. Si wewe lakini simama juu. Aka
Ni mfupi.
ulimwaga. Uko na nani sasa hivi?
Niko na sister yangu.
Uliacha? Wewe ndio sidhani. Ukaacha bwana ukakuja kuishi na sisi?
Nilikuja kumsalimia tu.
Na?
Kumsalimia.
Lini?
Friday.
Ni sidhani. Huyo jamaa ako peke yake nyumbani. Ulimwacha na watoto?
Eh.
Mlikubaliana ukikuja?
Hapana, tuligombana. Tulikuwa tunagombana.
Ha?
Tulikuwa tunagombana.
Kwa hivyo ulitoroka. Na wewe sitaka anatoroka anakuja kujificha kwako.
Mimi nilimpata akikuja akaniambia niko kwa stage. Sasa si nilishindwa kumwambia arudi.
Rudi kwa mzee wako. Wewe uko na fea?
Hapana.
Wewe uko na fea?
Labda nimtafutie.
Mtafutie fea aende kwake nyumbani.
Baki na watoto. Na watoto wako ni wadogo. Una watoto wangapi?
Wawili.
Mlikuwa mnagombania nini?
Alikuwa anakunywa, anakuja usiku kama analala nje, anakuja asubuhi tu, ukimuuliza ni kugombanisha.
Ugombanishwe sana kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa mlevi. Wewe ni mtoto wa mlevi. Si baba yako alikuwa anakunywa? Niangalia hapa, si baba yako alikuwa anakunywa? Ng'ombe anazaa nini? Ng'ombe. Punda anazaa punda. Wewe ni mtoto wa mlevi. Nitaombea ule mzee aache ulevi, usimtoroke. Unatesa watoto. Sasa kama anakunywa na anakuja usiku, nani atalea hao watoto? Nitakuombea hiyo macho upone saa hii. Kesho jioni mbukie niende sana. Ya? Muweke ile Express mpaka wapi? Ulipe na uandikiwe risiti. Kwako ni
Kisii Nyachenge.
wapi? Express na jenge stage kwako. Leo utapona, lakini kwako na ule mzee atatoa ulevi ndani mwake.
Amina.
Na nani naye ametoroka kwako akakuja hapa, anakuja kwako. Tabia, unarudi kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Mimi pasta, kuna brother yangu anapepeanga wazazi panga, anakatakata hadi milango.
Hapo sawa. Amekata mtu?
Hajakata mtu, but kuna siku alikuwa anataka kukata mama, alafu Sosha akamwambia kama unataka kuua mama yako ni uwe wa kwanza.
Hapo sawa. Ana ubaya kwa sababu gani? Baba yako ndiye alifanya hiyo vitu kwa wazazi wako. Zimemrudia kwako. Kama uliwahi chapa baba yako mzazi na unazaa, ongojea kwako. Kama uliwahi tusi wazazi na umezaa, ongojea kwako. Baba yako akiwa kijana alifanya wazazi wake hivi. Sasa imemea kwenu. Kila mtu atauchukua.
Alafu kitu kingine,
Hakuna kitu kingine. Enda kwa madhabahu uokoe familia yako.
amen.
Endelea mama. Habari mama. Biashara zako ziko wapi?
Sina biashara leo pastor. Nilikuwa na kibarua huko South C na ikaisha.
Wewe ni mwanabiashara wa kuuza chai, maandazi na chapati. Lakini haufanyi.
Biashara pastor.
Hiyo ndio biashara yako.
Niombe Mungu anifungulie njia nifanye.
Hiyo ndio yako. Sasa Mungu akufungulie njia ufanye.
Pastor, kuna kitu nitakuuliza.
Niulize mama.
Nilikuwa hapa kesha usiku.
Jana.
Saa sita nimemalizia, nikajikuta nimesinzia kidogo. Mbele yangu nikaona watoto wangu wawili wamesimama, vijana wamevaa manguo za kupika mpira hizi za kucheza na maviatu. Sasa sikujua inamaanisha nini.
Wanapokea nyota ya kucheza mpira. Talents.
Amina, amina.
Na huyo uko naye si mzee wako.
Sina mzee pastor, tulipoachana sasa miaka 10 imeisha, sijai pata ndoa ingine na sitaki pastor. Sitaki, sitaki pastor. Pastor, nilikataa tangu nitoke huko, sitaki.
Baba. Najua ulikataa.
Sitaki, wacha nipambane na maisha ya watoto wangu wasome. Niko na msichana anafanya form 4, muombe.
Wasome na najua. No, ulikataa kabisa mama, wewe huwezi kuolewa. Maana ulikataa maneno hiyo.
Sitaki pastor. Wacha nilee watoto wangu.
Nikuulize swali na nini?
Niulize pastor.
Umeacha hiyo ndoa miaka ngapi?
Sasa karibu miaka 10.
Asante. Nikuulize swali.
Niulize.
Anayekula kwa nyumba na mwenye anakula kwa hoteli, nani amekula?
Ha?
Anayekula kwa nyumba na mwenye anakula kwa hoteli, nani amekula?
Wote wamekula lakini hakuna.
Yaani ndio na mimi nijibu swali.
Wote wamekula.
Wote wamekula. Umeacha ndoa miaka 10.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini wageni huwa wanakutembelea.
Hakuna pastor.
Wageni mama wanakutembelea.
Pastor.
Wanakutembelea.
Hakuna pastor, hiyo kitu hakuna. Pastor, hiyo story pastor hakuna. Wacha nijue vile watoto wangu wanakuwa.
Yaani nisikilize, nikunielewe unielewe.
Oh.
Si wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Wacha nikuwekee ile lugha rahisi yenye unaelewa. Unafikanga mahali unakuwa na hisia za mwanadamu.
Ndio.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hiyo ndio wageni wanakutembelea. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Katika hisia za wanadamu, wewe hutaki kuoleka, umeelewa?
Ndio.
Lakini unapata rafiki.
Wakati ambapo unapata rafiki, rafiki ni wa siku moja. Umeelewa?
Yeah.
Na rafiki huyo ameenda.
Ameenda.
Si unaona utaolewa?
Eh.
Lakini si unaendelea na maisha.
Naendelea na maisha la pasi, lakini usiseme nimekuvuruga. Pasta, wacha niseme hivi pasta, Mungu anisamee.
Asante.
Maana nilikuwa nimeolewa kwa ndoa yangu, tulikuwa watatu, tukafika hata karibu watano. Sasa hivi nikiongea hivi huko Nairobi kama tuko wake wawili wa mzee wangu, mwingine ako huku Kenyatta Road na mimi niko huku South C. Sasa nilipotoka huku, ndio huku nyuma nilikuwa na mawasiliano, lakini ilifika kipindi ikasimama na ikasimama na ikasimama. Sasa niko tu hapo hivyo.
So wageni wakikutembelea unawapeleka wapi?
Hakuna wageni pasta.
Unanielewa kweli?
Nakuelewa pasta, ndio nasema.
Ukisikia kukula unaenda wapi?
Mimi kukula, si niko na nyumba mahali naishi hapa na nyumba ya shemeji yangu.
Umeiona mtu mwenye haelewi kitu?
Ni mimi. Pasta, niombee njaa isipunguke.
Una miaka ngapi baba?
35.
Oh. Wananiambianga hapo pastor, mimi nilee familia yangu.
Yeah.
Wageni wanatembeanga mpaka kwa pastor. Hakuna mtu ameokoka na Mungu akamnyang'anya hisia. Hisia zinakuja.
Nakuja.
Unasikia kana kwamba ungelikuwa uko kwa nyumba na unaoga. Halo?
Yeah.
Si ni ukweli? Ukisikia kuoga na una mahali pa kuoga, si utatafuta uoge kwa jirani. Sasa mama, utaanza kuoga kwa jirani na ushaoga. Umeoga mara moja kwa jirani.
Hapana.
Wacha nikuombee upate ndoa mama.
Amina. Mimi sitaki ndoa. Sitaki ndoa pasta.
Ndoa, ndoa. Hii ni roho ya talaka imeniongeleza ndoa.
Ndoa sitaki kuolewa pasta.
Ndoa.
Nilee watoto wangu.
Hakuna watoto ulijisalisha.
Eh?
Ulijisalisha.
Hapana.
Si ulisalisha na mtu. Hawa watoto wako wakifika wakubwa wakwambia wataki ndoa utafurahia.
Eh, lakini amebaki kwa boma. Ah ah.
Sasa hii yenye unapanga unapangia nani?
Nakwambia mwenyewe tu sitaki ingine kwa watoto wangu.
Oh, unajipangia mwenyewe. Hii mbegu hutaki kwa watoto wako na wewe ndio unapanda, itaenda kwa nani?
Hapana. Kwa boma pasta sitaki kurudi huko.
Swali, hii mbegu unapanda unapandia nani?
Hakuna.
Eh? Si umesema hutaki ndoa? Ukiona msichana wako hataki ndoa, ukiona kijana wako haoi, utauliza mtu?
Sitaki ndoa.
Ng'ombe uzaa nini?
Sitauliza.
Ng'ombe. Punda uzaa nini? Punda. Sasa wewe unazaa talaka. Hii talaka ambayo unazaa mwisho itaenda kwa nani?
Kwa watoto.
Basi chenye unapanda upande vizuri. Usikazane hapa. Chenye unapanda
Pasta niombee.
ndio nakuombea Bwana. Mama nakuombea Bwana. Kwa sababu gani? Hawa watoto wakipata habari wanataka kuletea mama, wataletea mama mwenye ako single.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wakati mtoto wako ambaye ameoa msichana yako akikuja, unajua atadharau mtoto wako kwa sababu anasema mama yake hana ndoa. Hata mama yake hajaoleka, unaniambia nini? Hii madharau unapandia watoto na nini? Wewe ni mdogo kwako. Eh?
Eh, nakusikia pasta.
Sasa unanisikia ndoa mama, ndoa.
Ndoa pasta imeshindikana.
Ni mimi nakupa roho ya ndoa. Ni wewe imeshinda, mimi itanishinda, niko na ndoa, nitakupa roho ya ndoa.
Amina.
Ukae kwa ndoa. Kama hapo mmeolewa watano, kuna mzee wako hapo nje atakuoa fresh.
Hapana, sitaki kuolewa kwa ndoa ingine.
Hii roho ya mpango wa kando, unaona utachomwa kama huyu, utachomwa tu.
Hapana. Hiyo mpango wa kando sichomwi, lakini
Utachomwa na mpango wa kando. Kadhaa. Nawaambia nikiwapea ndoa zenu mnakataa. Mpango wa kando hawachomwi.
pasta, mpango ya kando hakuna. Heri nitafute tu pesa zangu, watoto wangu wakiwa shule, nitarudi kando.
Wewe ni mpango wa kando. Ah, swali. Okay, wewe hapo ni mke wa ngapi?
Nilikuwa wa pili.
Okay, wewe ndio mke wake.
Wa kwanza hayuko.
Wewe ni nani hapa?
Nilikuwa wa pili.
Wewe sasa ni nani?
Nilienda kwa ndoa wenyewe.
Si wewe ni mpango wa kando? Nikikwambia nikupe ndoa yako utaki.
Sitaki kwenda kuolewa kwingine tena.
Urudi hapo.
Afadhali tarudi kwa watoto wangu, lakini kwingine hapana.
Basi rudi kwako.
Amen.
Amen. Na Mungu akupe kazi.
Amina.
Tunamalizia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikimaliza ndio mnaanza Bwana Yesu asifiwe jamani.
Mimi pasta, shida yangu ni tumbo inanisumbua.
Shida yako si tumbo. Kuna kitu unafanyaga na hutaki kuacha.
Ni nini? Kitu gani?
Kuna kitu unafanyaga na hutaki kuacha. Umeiona trailer gari pikipiki imebeba trailer?
Eh? Na in case pikipiki ibebe trailer, what happens? Ukiona pikipiki imebeba trailer, what happens? Huh? Ita survive. Huh?
Sikuelewi.
Umeolewa?
Eh, ako kwa nyumba.
Bwana hapa hapa. Haya. Nani anavuta bangi?
Sijui, hakuna.
Tumbo yako imekuharibikia kwa sababu gani? Wewe umekuwa msichana mdogo. Before you get the man, you had a big man.
Sidhani.
Before you were married to this man, there is a guy you were dating. Hawapi?
Mtu mwenye nilikuwa na date ni kijana.
Sijasema mzee. A big man. Mimba iko wapi?
Niko na mtoto.
Umezaa. Sasa unasumbuliwa kwa sababu huyo big man anakuonekania kwa ndoto. Unaota unafanya mapenzi kwenye ndoto. Sasa uko na infection ya choo ndio inakusumbua. Unaelewa kenye nasema?
Eh.
Umeenda kutibiwa?
Nilitibiwa nikiwa na mimba.
Ndio hiyo inakusumbua. Ndio unasikia kama kuna kitu kina push na inakuumia hapa.
Tena hata ni mwaka sasa inakuja kuisha sipati siku zangu.
Bas, that's the problem. Uende upone kwa jina la Yesu Kristo na spiritual husband aishi. Huyo big man wa ndoto aishi. Nimemalizia pale. Because of time. Na kama sikukuongelesha, Yesu anajua siri ya moyo wako. Akujibu kwa wazi, akutendee, akufanyie kile ambacho kimekuleta hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao tumeomba na wao na Mungu amekutendea, uko na ushuhuda. Ninaomba uinue mkono wako juu ushuhudie kile Bwana amefanya kwako. Ikiwa uko na testimony, ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi nashukuru.
Wache kuogopa kamera sasa. Sasa wala amenimulika. Kuna maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu Pastor, juu mimi nilisafiri kutoka nyumbani kuleta mtoto huku, nilikuwa nimpeleke hospitali, lakini vile nilifika hapa amepona. Juu jana alitumia meza ya Bwana, amesikia vizuri.
Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Bishop, nashukuru Mungu nilipata kazi.
Sifa na utukufu zimrejelee Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Mwingine mwenye ako na ushuhuda haraka haraka because of time. Pia ule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juzi nilikuja hapa kuombea my wife akiwa hospitali, lakini kutoka jana na leo vile nimeenda nasikia amelala vizuri. So
Ametolewa kwa mashine.
bado hajatolewa, lakini kwa imani na naamini atatolewa.
Leo Bwana anafanya operation usiku na yeye aondolewe hiyo mashine ya oxygen.
Amen. Amen.
Sifa na utukufu zimrejelee Mungu. Mwingine. Wewe uone watu wameinua mkono. Na nyinyi msikuinue mkono. Yaani unainua mkono hiyo kujiuliza hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, nikatoa sacrifice, saa hii nimepona.
Ulikuja hapo ukiwa mgonjwa ukatoa sacrifice, hii umepona.
Ndio.
Wale wanaelewa kuhusu madhabahu hatusumbuani. Ushuhuda iko wapi? Kwa nini Yesu anakasirika?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop, ni mimi nilikuwa nakupigia sijui ni Friday usiku. Mtoto, kuna jirani nilipeleka hosi,
Alikuwa anaenda kuzaa.
Ana mimba.
Sasa wakati ulimuombea ndio hata
Toa watu wenye wako mranga hapo na hizo stori zao.
wakati ulimuombea, unajua tulikuwa tunashinda ni nini inaendelea juu hata madaktari walikuwa wameshindwa, kila mtu sasa wamemwachanisha hapo. Sasa wakati ulimuombea ndio walimshughulikia, akapelekwa Mama Lucy, akaenda akafanyiwa operation, lakini mtoto ako nursery hadi saa hii hajatoka.
Akakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, ule mama mwenye tulikupigia simu, mtoto alikuwa amekaa kwa tumbo, alizaa jana mtoto kijana.
Amezaa mtoto kijana. Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Na ingine, kuna mama mwenye aliita mama amfanyie kazi. Venye alifika asubuhi akamfukuza. Venye nilitumia meza ya Bwana hapa on Tuesday, na yeye huyo mama alifutwa kazi.
Uliamua kumfuta naye kazi.
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya yaani. Ninyi hamjaelewa, sikiza. Wewe nyamaza uelewe. Watoto wa hii madhabahu wote wanaelewa mafundisho ambayo ninawafundisha hapa. Huyo mama alifuta mama yake naye akasema umefuta mama yangu kazi na kufuta kazi. Akaenda kwa madhabahu. Kama sasa ungeenda kwa madhabahu urudishe mama yako kazi, lakini ameenda akafuta bosi. Amefuta bosi kazi. Sasa wote wako nje. Uzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, bibi yangu mwenye nafuata alikuwa ameconceive, alikuwa anatapika, kutapika, kutapika, ikafika akaanza kutapika damu, akapelekwa hosi. Nikakuja nikaelezea Dorcas, akamwombea mpaka saa hii atapika ako sawa. Mpaka aliniambia, alinitumia sadaka nimlete kwa madhabahu.
Watu hata wakiwa mbali wanapona na wanaendelea kuhangaika. Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuja Pastor Dorcas akaniombea, tumbo ilikuwa inaniuma nikapona.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja misa ya Bwana tangu Tuesday, ikifika Thursday penye nilitumia misa ya Bwana, pastor uliniambia tumbo yangu si ya kawaida. Thursday usiku kama nimeenda kulala, nikilala tu hivi nikasikia kitu inatoka kwa mkono ya left ikaenda tu hivyo. Nasikia tumbo yangu ni nyepesi.
Unasikia vizuri?
Nashukuru.
Mzee hapo? Stima sasa hivi. Ah, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Stima zinawaka kuwaka. Yesu ni mzuri yani. Yesu ni mzuri. Mwingine wa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashuhudia juu yule mzee nilileta hapa ile siku alikuwa anashindwa hata kutembea. Nilimleta ukamwambia atakunywa atakula. Tulifika hiyo siku akakunywa maji akatabika, akasema alisikia ni kama kitu kilimnyonga hivi na kikaanguka chini. Sasa kuanzia hiyo siku anakula tu vizuri na anakunywa maji, anakunywa hata chai, ako sawa, lakini ni vile alisema amechoka kubebwa na pikipiki, atakuja kesho.
Ule aliyekuwa na kansa. Pia Yesu huyo. Ikiwa huyo mzee wa kansa ndio huyo anatembea na anakula na anakunywa, je, wewe niruhusu tu niende kwenu nyumbani, nimtume Yesu kwenu nyumbani afanye jambo. Kuna mwingine wa ushuhuda? Basi na hata wewe Yesu leo anakutendea. Tunaenda kwa madhabahu kutoa sacrifice. Uamuzi ni wako. Unaweza ukaangalia kwenu, ukaangalia kwenu vile kuko, ukasema siku ya leo kwetu hakutarudi kuwa vile kuko. Ukaamua kuharakika na uende kwa madhabahu, na Yesu naye abadilishe historia ya kwenu milele na milele. Usiangalie mwenzako, usiangalie chochote, chukua hatua. Take a risk. Go to the altar. Na saa hii madhabahu ya Yesu yaanze kupambana na wachawi. Hivyo hivyo Toka hapa, you will never regret. Mke wangu soso yake alikuwa mgonjwa, atembei, akapelekwa hospitali zote za Kisii, Mwea, akapelekwa hospitali zote. Si mlimwona hapa? Nani alimwona hapa? Mpaka nikifika kwa boma, maanti zake walikuwa wanalia, wanaona huyu mwana huyo soso anakufa. Alipoletwa kwangu alikuwa amekuwa mweusi kama makaa. Si ni kweli? Atembei, hata choo ilikuwa shida. Nikaambia mke wangu, huyo ni soso yako, hata kama umemleta hapa kwangu, ni wewe umutolee sacrifice. Usiseme ati amekuja kwa pasta, amekuja kwa mjukuu. Ni soso yako. Chukua sacrifice, gharamika, toa kwa sababu ya soso yako. Mlimuona akitembea na saizi nyumbani yako salama mpaka wa leo. Tumia hii nafasi. Mama, Bwana asifiwe. Kuna mama yangu hapa, wacha nimsalimie. Hata nimemsahau kumsalimia msiku imeenda enda. Acha nimsalimie mama. Amina, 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 amina. Nikikuona nafurahia. Bwana asifiwe. Nikiona mama nafurahia.
Niko sawa.
We, mama amekunywa dawa saa silikuwa ya nini?
Dawa
Ilikuwa
ya sukari, ya presha, miaka 7.
miaka ngapi? Miaka 7. Huyu ndiye alileta madawa gunia.
Unyasiwa.
Akaleta madawa gunia hapa nzima, amegonjeka miaka 7, saa hii ni mzima, anakula na ameona amekuwa mjenzi.
Leo iko sawa.
Leo ako sawa.
Na mtoto kangu iko sawa.
Na katoto kako sawa. Na mama mtoto ako sawa. Si Yesu apewe sifa.
Iko sawa.
Muliona mama akibeba dawa na gunia akisema, pastor, nimekunywa miaka 7 za presa na sukari. Leo hii ndio huyu amekaa hapa anasikiliza injili, akunywi dawa ya presa. Si Yesu ni Bwana? Ambia Bwana.
Basta, naenda huko kwa nyumbani. Mrogi anasikwa, anakufa.
Mrogi azaa siku.
Mrogi anasikwa anakufa.
Wewe mama wa mtoto unaelewa vile amesema, mama amesema. Mrogi wake amevaa nini? Azaa sikwa. Ako kwa kaburi miezi ngapi sasa?
Anasikwa anakufa. Ile naenda ile nyumbani.
Hii mwezi
Asimalize mwezi.
hajamaliza mwezi.
Hapana.
Ako kwa kaburi.
Anakufa kwa kaburi.
Ako anakufa kwa kaburi.
Nashukuru Mungu.
Hata wewe mwenye ubaba, mrogi wako anakufa, anazikwa kwa kaburi.
Anazikwa kwa wakafuri. Anakufa wakafuri.
Anazikwa kwa kaburi. Ako kwa kaburi. Hey! Jamani, Yesu ni mzuri, inua mkono wako, shangilia Yesu. Anayewatesa kwenu, tumetangaza red card. Tutamweka hata kwa kaburi. Kaburi. Aende. Mama anasikia vizuri, aliyekuwa anatesa maisha ako kwa kaburi. Wewe elewi wewe. Wewe elewi, sisi tunasikia vizuri. Maisha yetu itabadilika.
Atawale watoto yake, atakufa, ataenda.
Kwa kaburi.